Kubwa kuwa pamoja nasi Mwanakwetu ama ArrivalTV ambaye haswa sana anashughulika na mambo ya usafiri, mambo ya watu ambao wanaotaka kusafiri nje ya nchi.
Yes.
Ametutembelea hapa kwetu Kenya, lakini kabla na yote, kabla tumuulize maswali ambao yamekuwa yakiulizwa na watu wengi, tungetaka kwanza ajitambulishe. Mwana Kwetu, karibu sana.
Asante. Asante sana. Mimi naitwa Mwanakwetu wa ArrivalTV. Nashukuru sana kufika Saviour TV Kenya.
Yes.
Ya, nimekuwa nikiwaona kwenye YouTube, kwenye Vingamuzi Satellite. So leo ni vizuri kwamba nimefika kama ulivyonitambulisha.
Karibu.
Mimi naitwa ArrivalTV au Mwanakwetu, lakini kwa maana ya kampuni inaitwa Shoshana Africa.
Shoshana Africa. Hivi unaweza kutueleza kwa kifupi Shoshana Africa maana yake?
Shoshana Africa. Ya, Shoshana Africa kwa maana ya hilo neno Shoshana au ya Shoshana Africa, wakati miaka kadhaa iliyopita nilikuwa nataka nifanye biashara ya madini. Sasa katika kutafuta jina nikajikuta hilo jina limekuja kichwani na sikuwa najua maana yake nini, lakini nilivyokuwa najaribu kufanya research za majina nikagundua kumbe ni jina la Kiebrania lenye maana ya kitu kizuri,
Likaja kichwani. Shoshana maana yake ni jina la Kiebrania.
lenye maana ya kitu kizuri,
Maana ya jina Shoshana ni kitu kizuri.
kitu kizuri.
Na naona unajiita Shoshana Africa, maana yake shughuli zako ziko Afrika nzima, hauna nchi ambayo hauwezi ukashughulika kwenye Afrika,
Mimi nashughulika na mataifa yote, lakini mimi napenda Afrika and I'm so proud to be an African.
mataifa yote. Yes.
Kwa hiyo kwa nini nimeita Shoshana Africa? Neno Africa ni kwa sababu ya mapenzi nilionayo na bara la Afrika, japokuwa kampuni yangu inafanya kazi kimataifa zaidi katika nchi zote duniani.
Kwa Afrika. Yeah. Okay, unaweza ukatueleza Bwana Mwanakwetu ArrivalTV, unaweza ukatuambia haswa unashughulika na nini katika nchi zote za dunia?
Okay, ndio.
Unaweza ukatuambia shughuli zako nyingi ni gani?
Ndio. Mwaka 2006 nilikuwa na shauku kubwa sana ya kuelewa masuala ya kimataifa na nikaanza kufanya research kupitia mitandao. 2006 tulikuwa hatuna mitandao ya kijamii mingi na tulikuwa sana tuna email hizi yahoo.com na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa mimi nimesomea masuala ya kompyuta. Kwa hiyo wakati nikiwa nasoma elimu ya sayansi ya kompyuta ikanipeleka kuanza kufanya research mbalimbali. Sasa kwa hiyo toka 2006 nimekuwa nikitumia muda mwingi sana kwenye internet. Baadaye nikawa na shauku kubwa sana ya kwenda nchi ya Marekani.
Yes.
Kuanzia 2007 nikatamani kwenda Marekani na ikanipa tena msukumo wa kuendelea kujifunza kuhusu nchi ya Marekani.
Yeah.
Of course nilipata sponsor mwaka 2007 kwenda 2007 kwenda Marekani, lakini bahati mbaya huyu sponsor alipitia kwa mtu kwamba mlete huyu jamaa Marekani mwezi wa 10.
2007.
Sasa huyu jamaa ambaye nilipewa nipeleke Marekani, kwa bahati mbaya hakunipeleka Marekani, na alipewa pesa kila kitu, lakini kwa bahati mbaya alikula zile pesa na hakunipeleka.
Akakudisappoint. Okay.
Sasa kitendo hicho kilinifanya kuendelea kutaka kujua sana masuala ya kimataifa.
Yeah.
Baadaye nilikuja nikanyimwa visa za Marekani mara kadhaa, zaidi ya mara tatu
Umenyimwa visa.
visa za Marekani
Umetaka kwenda Marekani lakini ukanyimwa visa.
nikanyimwa, na nilinyimwa kwa sababu moja. Mara ya kwanza nilikuwa nimeorozesha maeneo ya kwenda kutembelea Marekani, Washington Monument, sijui nimeorodhesha maeneo kama sita ya kitalii Marekani.
Yeah.
Lakini kumbuka sasa, enzi hizo miaka 2008 hivyo sina hela, na sasa sina hela afu naendaje Marekani kama mtalii?
Okay, kusema ni kosa maybe watu wengi wanalifanya kwenda kusema
Kama mtalii sasa unaenda kama mtalii, kuna vigezo vya kwenda kama mtalii.
Yes.
Sasa unaenda kutalii kuangalia nini? Na je, una bank statement?
Ukiangaliwa hali yako ya kifedha inaonekana huna uwezo.
Huna uwezo wa kwenda kutalii, hata kulipa nauli ya ndege huna uwezo. Kwa hiyo wakati huo nikawa nimenyimwa hiyo visa kutokana na kwamba sikuwa na sifa, lakini pia nilionekana kwamba sitarudi kwenye nchi yangu.
Yes.
Na moja kati ya sheria zinazosimamia visa hasa za matembezi ni lazima uweze kuonesha kwamba utarudi kwenu, usiende ukatembea mazima.
Okay.
Wenzetu wa nchi za watu wanamaanisha kutembea ni Temporary visit.
Okay.
Sisi Afrika mtu anaweza kuja kukutembelea akakaa miaka,
Akakaa na alikuwa mtembezi.
mtembezi, lakini amekaa miaka na kurudi.
Afrika yetu hii.
Afrika ni Afrika.
Sasa umesema ulinyimwa mara tatu.
Nilinyimwa mara tatu.
Mhm.
Sasa nilikuwa naeleza kwa nini Shoshana Africa.
Yeah.
Baada sasa ya kufanya research nyingi, nikagundua kuna vitu vingi ambavyo nimevielewa.
Mm.
Nikaamua kuanzisha kampuni ya kuwasaidia watu wanaotaka kusafiri kwenda mataifa mbalimbali, baada ya kupata experience binafsi kwamba nimejifunza sana na nimekosea sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kutokana na hayo niliyojifunza, nikaona kwamba ninaweza nikawasaidia watu nini, watu wengine.
Aha.
Kwa hiyo nilipoenda Marekani nikaanzisha YouTube channel yangu ambayo inaitwa ArrivalTV.
Kwa hivyo baadaye, baada ya kunyimwa visa mara tatu, ulifaulu tena.
Nilinyimwa. Baadaye nilifaulu, lakini baada ya kukaa miaka kama 7.
Mhm.
Niliponyimwa ile ya mwisho nikakaa 7 years ndo nikaja kurudi sasa kuomba tena visa.
Yake.
Sasa hiyo nilikuwa nimeshakaa vizuri, nina kakitu kakuonesha niko vizuri, nikisema naenda kutalii kidogo anajua huyu.
Unakaa vizuri wakati ule. Ehe. Ehe. Na hivyo ulioenda nayo ulienda na ya kitalii bado?
Bado nilienda na ya kitalii kwa sababu
Lakini ulikuwa na already usharekebisha makosa ya.
nimesharekebisha yale makosa, bank statement ipo, lakini pia cha ajabu sasa at that point ya mwisho sikuulizwa tena ma bank statement.
Mm. Mm. Sasa nikuulize swali moja mwanakwetu.
Ndio.
Katika mambo ya usafiri huwa unawasaidia watu kwa njia gani sasa?
Okay.
Yeah.
Sasa Shoshana Africa ni kampuni na website yetu ni www.shoshanaafricasafaris.com.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio website yetu.
Mm.
Kwa hiyo kwenye Shoshana Africa kwanza ni kampuni ya kitalii ambayo tunadili na utalii kwa ujumla wa kupeleka watu kwenye mbuga zetu za Afrika, lakini pia mataifa mbalimbali.
Mm. Yes. Mm.
Sasa kuhusu kimataifa anachofanya ni nini? Sisi ni travel agents.
Mm.
Kwa hiyo tuna manage safari ya mtu, kwa maana kwamba wewe unataka kwenda Japan, wewe unataka tu kwenda Japan, hujui utapata wapi visa, hujui tiketi ya ndege unapata wapi, hujui utafikia hoteli gani Japan, hujui teksi za Japan utalipa vipi.
Okay.
Sisi tunachofanya tunakuandalia package nzima kwamba safari ya kwenda Japan ndio hiyo, tunakujazia visa ya Japan, tutafanya visa application kwa kifupi, kwa sababu sio sisi tunatoa visa, ila sisi tunawasaidia wateja wetu kwenye eneo la kupata visa.
Mm. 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 Yeah. Mm. Visa.
Kwa hiyo tunaposema traveling agency ni kampuni ambayo inashughulika na kumanage safari kwa ujumla, kukuondolea we stress.
Mm. Okay.
Kwa mfano kuconnect ndege kutoka hapa, ndege yako itafika hapa, hapo utapita gate namba fulani, fanya hivi ili usiibiwe.
Mm. Mm. Yeah. Uh-huh.
Kwa mfano kuna mtu mmoja nilifanya naye interview Mwanza, dada mmoja maarufu sana, alikuwa ameenda India kibiashara, akaibiwa pesa kwa sababu hakujua kwa nini asafiri na cash.
Yeah, yeah. Uh-huh. Mm. Oh, hakuelewa. Kwa hivyo katika masuala yanayosaidia watu sana ni katika mambo ya kuwasaidia kuhusu mambo ya visa
Alipigwa hela nyingi. Visa, hotel bookings, flight bookings.
na hotel booking. Na sasa tuje hapa kwenye eneo ambalo linasumbua watu wengi sana, eneo la visa. Watu wengi wanasumbuliwa na wanaweza kuwa na mambo mengine yote wamefanya research, bali kwenye visa kuna makosa watu hufanya kwenye visa.
Ndio. Ndio.
Sasa unaweza ukaelezea baadhi ya makosa ambayo watu hufanya katika mambo ya kujaza visa ama application ya visa.
Yeah. Nikizungumza kuhusu East Africa, masuala ya safari mara nyingi ni masuala ya kimtandao, ni masuala ya online, na watu wetu wengi hawajui sana kutumia system ya online. Sio watu wote wanajua kuingia kwenye mitandao.
Mm. Mm.
Lakini pia barrier ya language, kwa sababu nchi nyingi za kimataifa hazitumii Kiswahili kwenye application zao, ni Kiingereza.
Yes. Mm.
Lakini pia uandaaji wa hiyo CV, kwa sababu unapojaza ile fomu ni kama CV, wanataka kukujua who are you.
Yeah.
Kwa mfano kwa Marekani kuna fomu inaitwa DS-160.
Mm.
Hii DS-160 inakuchokonoa taarifa zako zote, wewe ni nani, umezaliwa wapi, baba yako ni wa wapi, uliwahi fanya kazi gani, unafanya kila kitu.
Mm.
Sasa katika kuandaa hivi vitu kuna lugha. Kwa mfano, barrier ya kwanza ni lugha.
Okay. Lugha.
Ehe, language ndio barrier ya kwanza kimataifa.
Language. Mm. Yeah.
Cha pili, documentation, kwamba watu wetu wengi wa East Africa masuala ya document hawako sawa au hatuko sawa, maana na mimi ni wa East Africa.
Mm. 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 Mm.
Umeelewa vizuri? Yaani unakuta kwamba makaratasi yetu tumeyatupa tupa sana.
Mm.
Kwa hiyo hatujulikani, tunaishi kama yani wanyama, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Sasa unapotaka kusafiri, moja kati ya kitu cha msingi ni documentation.
Document.
Wewe ni nani, unafanya nini, kazi yako ni ipi?
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza, kosa la kwanza lugha, ya pili mfumo wa makaratasi.
Na katika hizi documentation Unaweza ukatajia watazamaji wetu haswa documents ambazo ni muhimu sana katika usafiri ama katika application ya visa?
Katika usafiri, document ya kwanza ni barua ya mwaliko. Kwa sababu invitation letter.
Invitation letter.
Invitation letter. Kwa sababu hii barua ndo itafanya ueleweke sababu ya wewe kusafiri ni nini.
Yeah.
What is the purpose of your visit? Ukishakuwa na barua ya mwaliko ndio itakusababisha uende na document zipi kwenye ubalozi. Kwa mfano, kama unaenda kusoma, kama ni Marekani utakuwa umepata document inaitwa I-94.
I-94.
Hii I-94 ukiwa nayo, supportive document zake ni vitu vyako, credentials za shule.
Yeah.
Mfano unaenda certificates zako.
Certificates.
Kama unaenda kusoma degree, lazima uoneshe certificate zako zinazokupa support kwamba unaenda kwenye level ya degree.
Yeah. Yeah. Ya degree.
Lakini cha pili, lazima uweze kuprove fund kwamba wewe unaweza ukajilipia ada. Maybe hiyo sio scholarship. Of course kuna wengine wana apply scholarship. Sasa kama sio scholarship, lazima uprove kwamba how are you able to pay for your school fees.
Na utatumia nini ili waelewe unaweza ukajilipia?
Bank statement.
Bank statement.
Yeah, utaonesha bank statement yako na wanatakaga ya miezi 6.
Okay.
Na kwa nini wanataka ya miezi 6? Ni kwa sababu kwenye sheria za bank statement hauruhusiwi, mtu wa embassy haruhusiwi kurequire more than the A4 document. Yaani huwezi kumuuliza benki taarifa ambayo haipo kwenye nini?
Kwenye hii document Yeah.
Kwenye hiyo document uliopewa. So wanataka miezi 6 ili wakutrack ile hela yako, transaction unazofanya, waweze kukuelewa.
Yes.
Na wengi sana wanakwama kwenye hiyo bank statement.
Bank statement.
Yes, kwa sababu wengi wewe unajua watu wana pesa, wengine wameweka ndani, wengine hawana account. Wengine sio kwamba hawana pesa, wana pesa lakini zipo ndani. Kwa document ya kwanza ni barua ya mwaliko. Kwenye barua ya mwaliko ndo tutajua kwa nini unaenda kwenye hiyo nchi. Tukijua kwa nini unaenda kwenye hiyo nchi, ndio tunakuandalia document zinazolingana na sababu ya wewe kwenda wapi? Kwenda kwenye hiyo nchi.
Okay. Alafu kuna swali ningetaka niulize.
Ndio.
Mnawasaidia watu katika mambo ya invitations?
Yeah,
ama ili watu wapate invitation letters, huwa mnawasaidia watu kupata invitation letters?
Yeah, sasa sisi kama kampuni manake tunafanya package ya safari ikiwepo pia hiyo invitation letter. Sasa manake ni kwamba utaniambia mwanakwetu, mimi nataka kwenda Marekani kufanya kitu fulani. Ukishaniambia, mimi sasa ninafanya partnership aidha na hayo matukio. Kwa sababu unaenda kusoma, mimi kazi yangu ni kukutafutia chuo. Kwa hiyo nikikutafutia chuo automatically nitakuwa nimepata invitation kwa ajili yako.
Okay.
Kama unaenda kutalii, unaenda kutalii kuona nini?
Maeneo gani unaenda?
Maeneo gani? Labda unaenda kutalii kuona mashamba. Mimi nakutafutia tukio linalofanana na unachoenda kufanya nini?
Kufanya.
Labda unaenda kutalii kuona majengo. Au labda uko kwenye industry ya media kama wewe.
Yeah.
Mimi nakutafutia tukio la media kule. Kwa hiyo unalipia hizo gharama za wewe kuingia kule, then tayari umepata invitation.
Okay. Kwa hivyo mnawasaidia watu katika kupata invitation.
Yes.
Swali lingine ambalo linawasumbua watu. Haya, umesha apply visa, umesha apply na umesema sana sana inakuwa applied online.
Online.
Aha. Sasa inafika kuna nchi ambazo watu lazima uende physically.
Physical interview.
Interview physical. Na naelewa ya kwamba kuna nchi zingine you don't Hawendi.
Haziendi. Yeah, unatuma tuma document.
Unatuma documents.
Yes.
So twende kwanza hapa kwa watu ambao lazima uende physically.
Interview, yeah.
Interview ya physically.
Well,
Na ni nchi kama gani haswa ambazo lazima uende physical?
Sana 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 nitakwambia Marekani. Na Marekani wanachotaka, unajua wa Marekani ni watu ambao kwanza ni watu wa eye to eye contact. Ukiongea na Marekani atakuangalia macho.
Macho.
Yes, kwa sababu wao wanaamini zaidi macho.
moja kwa moja.
Macho yako.
Vile unavyomwangalia.
Yeah. Vile unavyomwangalia. Sasa wao utajaza details zako, lakini mwisho wa siku utaapia kwa mtu anaitwa consular. Huyo consular ni afisa wa visa. Yeye ndo atakuuliza, where are you going to the United States of America? Unaenda kufanya nini Marekani? Utaanza you know, you know, that, that, that. So unajua tena mambo yetu. Hapo inaonekana kama huyu jamaa hayuko serious.
Serious.
Sasa basi, kwa uzoefu wangu, balozi ambazo unaenda kwenye interview ni nzuri zaidi kuliko balozi ambazo huendi. Kwa nini? Balozi ambazo huendi, lazima uwe mtaalamu wa kupanga document.
Okay.
Ujue hii inaanza wapi naenda wapi. Lakini pia lazima uwe na kitu kinaitwa cover letter. Kwa sababu hizi document unazowajazia wao wamekuwa wamekulimit.
Okay.
Wanakwambia names, you have to write names.
Lakini cover letter ni barua ya wewe kujieleza kwamba mimi ni fulani fulani, safari yangu naenda kwa sababu hii na hii na ni muhimu sana. Kwa hiyo wewe umejiongeza kwenye cover letter. Sasa kuna wengine hawaandiki cover letter, wanaandika tu hivyo, umeambiwa ulete nini, umeleta. Sasa haitoshi Ku explain kwa sababu hautaenda.
Ku explain. Yeah.
Kwa hiyo karatasi ndio zitakuongelea. So lazima wewe uweze kupanga document vizuri.
Okay.
Lakini kwenye ubalozi ambao utaenda, opportunity ni kwamba utaenda umwage sera hapo mbele vizuri.
Umconvince kama umemwangalia.
Na mimi napenda sana hizo.
Aha.
Kwa sababu hizo nitakuongelesha vizuri mpaka utaelewa.
Yeah.
Yeah.
Sasa kuna mambo ambayo hufai kufanya once umeenda interview ya ubalozi ama kwenye interview ya visa.
Ndio. Ndio.
Hebu tueleze kati ya makosa ambayo hufai kuyafanya.
Kati ya makosa ambayo hufai kuyafanya ni kuto kujiamini. Na hii ndio challenge kubwa sana hasa kwa wateja wangu. Mimi na wateja wengi sana hata hapa Kenya, nimekuja Kenya, nitakuwepo Kenya kwa siku 7.
Yeah.
Na niko na wateja wengi sana. Moja kati ya counseling ambayo sisi tunafanya kwa mteja ni uwezo wa kujiamini.
Mm-hmm.
Hamna kitu wazungu hawapendi kama kukosa kujiamini.
Lazima ujiamini.
Yaani wazungu, yani usipojiamini tu wanajua wewe umefake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So cha kwanza lazima ujenge kujiamini. Japokuwa mazingira yenyewe yanaweza kukusababisha usijiamini. Kwa mfano, mimi mara ya kwanza nilipokuwa nasikia ubalozi, nilikuwa najua eti mnaenda unaingia ofisini, unakaa na consular hapo na we hapo.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Unajua hiyo ni rahisi kujiamini kwa sababu si uko naye mwenyewe.
Mwenyewe, nyinyi tu wawili.
Lakini sasa ni kama uko benki, line ndio hiyo, na unaulizwa maswali na kuna vispika. Kwa hiyo watu wote ambao uko kwenye line wanasikia kile unasema. Umeona?
Oh, kwa hivyo si kitu ya siri.
Sio kitu ya siri.
Unaiongea watu wote wanasikia.
Na unafaa kuongea kwa sauti na yule akusikie, maana kuna kioo kizito.
Mm-hmm.
Kwa lazima uongee kwa sauti ili usikiwe vizuri, na wewe atakuuliza utasikiwa vizuri. Sasa confidence ni kitu ambacho kinawafelisha watu.
Okay.
Cha pili, kutokuwa na lugha iliyonyooka.
Mm-hmm.
Mfano mtu anakuuliza afu unaanza kusema I think yes, yes, probably, maybe. Hizo ni lugha ambazo haziwezi kukusaidia chochote.
Yeah.
Ni bora ukajiamini kabisa na ukaweza kutetea hoja yako.
Mm-hmm. Uh-huh.
Na pia lazima aone kwamba una umuhimu. Kwa mfano unaulizwa kama where are you going to the United States, unaanza kuongea kama vile wewe mwenyewe hata akikunyima visa ni sawa.
Ah.
Usiongee kana kwamba eti hata usipopata visa ni sawa. No, unatakiwa ongee kwamba usipopata visa utakwama. It's very important.
Muonyeshe importance.
This trip is very important. Sasa unaenda mwingine unaulizwa swali, kwa nini unaenda Marekani? Kimya. Au hata ukijibu ni kama vile sawa ama sio sawa. Kwa sababu hata kama umelipa ile hela sio lazima upewe visa.
Okay.
Kwa hiyo usije ukasema kwa vile nimelipa hela nitapewa, sio lazima.
Lazima Haya, basi tukimalizia bwana Mwanakwetu.
Ndio.
Hivi mna wa prepare watu wenu kabla waende visa?
Yes, sisi tuna huduma ambayo tunaita before embassy consultation.
Mm.
Na sisi tunachaji $100 kwenye consulting service kwamba sisi tutakupitisha kwenye maswali.
Mm. Mm.
Kwa sababu maswali ya ubalozi sio maswali ya mageni, yanaeleweka.
Mm.
Cha kwanza, purpose of your trip.
Mm.
Where are you going?
Mm.
And then when are you returning back to your country?
Okay.
Wanataka kujua utarudi au hautarudi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kwa sababu tunayajua maswali, tunakupitisha, tunataka ujibu. Kama utakuwa hauna kujiamini, tutakwambia uongeze kujiamini. So tuna hiyo service.
Asante sana. Tuambie utakuwepo Kenya kwa muda gani na services ambazo umekuja nazo Kenya, ili watu wakufuate pale Mwanakwetu.
Well, Kwanza kabisa niko Kenya na timu yangu yote ya ArrivalTV na Shoshana Africa. Tuko hapa Kenya, Nairobi. Kwa hiyo wale watu wangu wa Nairobi, wateja wangu wa Nairobi ni wengi sana.
Yeah.
Namba kwanza ya kunipata au ya kutupata tukiwa hapa Kenya. Cha kwanza kama ni WhatsApp, kuna ile namba yetu ya Marekani iko hapo. Lakini kama unataka kutupigia direct call utapiga 0721. Okay? 0721 89 16 97. Naomba kurudia tena 0721 89 60, I mean 16 97. Hii ni namba ambayo ukiwa Kenya unaweza kutupigia live direct.
Kwa hivyo hii ni namba ya Kenya. Kwa hivyo mtazamaji wetu ambao uko hapa Kenya na ungetaka kuwasiliana na Mwanakwetu ama ArrivalTV ama Shoshana Africa, nambari yao ni ya 0721891697. Unaweza ukampata Mwanakwetu moja kwa moja.
Ndio.
Asante sana Mwanakwetu, kuna jambo ungetaka kuongezea?
Na nitaka tu nimalizie kwamba website yetu ni www.shoshanaafricasafaris.com. Ukienda hapo utatupata. Kwa hiyo tuko Kenya, Na Dar es Salaam ninakuja tarehe 4 mwezi wa 8. Nitakuwa na watu wengi Dar es Salaam, kwa hiyo tutakuwepo hapo na mimi mwenyewe binafsi nitakuwepo. So kwenye safari zako zote.
Safari.
So make sure unatufikia na tuweze kukusaidia. Thank you so much. Kwenye TikTok unajulikana kama ArrivalTV, Instagram ArrivalTV, Twitter Arrival.tv. Asante.
Asante sana mtazamaji wetu, kama una haja za safari ama una mtu wako ambaye anafaa kusafiri ama una watu ambao unajua wanafaa kusafiri na pengine kwa njia moja ama nyingine hawaelewi process, unaweza ukaongea na mwanakwetu na ArrivalTV kwa 0721891697 na watakusaidia. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Asante sana. Thank you so much.
Okay.